Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simba Sports Club. Mimi ni Islam Othman tena katika Kazingeni Sports Arena, na leo tupo kuzungumzia faida tatu ambazo Simba Sports Club wanazipata baada ya kumaliza kinara kwenye kundi. Kwanza, kundi la Simba lilikuwa na timu nne na timu mbili zikiwa zinatoka ukanda wa Sub-Saharan kule ambapo tunasema Afrika Magharibi, upande wa Uarabuni, lakini timu moja inatoka Afrika ya Kati, Angola, lakini timu nyingine ikawa inatoka East Africa, Afrika Mashariki, Tanzania, Simba Sports Club Giant of Africa, ambaye ameendelea kuheshimisha vizuri taifa letu la Tanzania. Michezo ilianza vizuri baada ya michezo mitatu ambapo Simba Sports Club michezo yake ya kwanza alianzia nyumbani akicheza na Bravos do Maquis, mchezo ambao walishinda bao 1-0 Simba, lakini mchezo wake wa pili alienda kucheza CS Sfaxien Constantine ambapo huko alienda kupoteza kwa mabao 2-1. Akarudi nyumbani kucheza na CS Sfaxien kutoka Tunisia akashinda mabao 2-1, bao la jioni la Kibu Dennis Prosper linalokumbukwa zaidi katika mchezo huo. Kisha akaenda Tunisia kule ambapo wakaenda kushinda pia bao 1-0, bao la Jean Charles ambaye alifunga bao hilo. Akarudi nyumbani kucheza na akaenda ugenini kucheza na Bravos do Maquis sare ya 1-1, bao la jioni la Leonel Christian Ateba ambaye alifunga bao hilo, lakini akaja nyumbani kumaliza na CX5 ambaye mabao ya Kibu Dennis Prosper mpaka bao la Kibu Dennis Prosper pamoja na Leonel Christian Ateba alikiwapa pointi tatu ambazo walizihitaji zaidi Simba. Walikuwa wameshafuzu kabla ya mechi hiyo, lakini ni pointi tatu muhimu zaidi kwa Simba, kwani wamepata faida tatu baada ya kuongoza kundi. Faida ya kwanza ambayo walipata baada ya kufuzu kwenda hatua ya robo finali ya klabu bingwa ya CAF Confederation Cup, michuano ya shirikisho barani Afrika, amepata bilioni 1 na milioni 200, hii ikiwa ni kama sehemu ya maandalizi ya pesa ambayo CAF wanatoa katika vilabu ambavyo vinafuzu, ikiwa ni sehemu ya maandalizi mbalimbali ikiwemo na vyakula, safari, mipango mbalimbali, basi inatoka hiyo bilioni 1 na milioni 200 kama sehemu ya maandalizi kuelekea robo finali. Lakini faida ya pili ambayo atapata Simba Sports Club ni faida kubwa, atakutana na mtu ambaye amemaliza nafasi ya pili kwenye kundi, yaani yeye amemaliza nafasi ya kwanza. Timu ambazo anaweza kukutana nazo ni Stellenbosch ya South Africa ambayo imemaliza nafasi ya pili, ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast ambayo imemaliza nafasi ya pili, lakini Al Masry Club de Marseille ambao wao wamemaliza nafasi ya pili nao kutoka Misri. Kwa hiyo hizi ndio klabu nne ambazo, klabu tatu ambazo Simba Sports Club anaweza kukutana nazo. Ni faida ya pili, lakini faida ya tatu ambayo ni muhimu zaidi kwa vilabu vyetu ni faida ya kuanzia ugenini. Kama ukimaliza nafasi ya kwanza katika kundi, basi wewe utapata faida ya kuanzia ugenini ama kuanzia away. Kwa hiyo wewe utakuwa ni away team na ni faida kubwa sana kwa sababu mchezo wa mwisho utakuja kumalizia nyumbani, mchezo ambao utahitaji ushindi wowote katika mchezo huo, kwani utakuwa nyumbani, utakuwa una home advantage, utakuwa na fans advantage, utakuwa na probability ya hali ya hewa ama weather conditions zile na vitu vingine vingi sana ambavyo vinakupa wewe favor ukiwa nyumbani. Kwa hivyo Simba Sports Club wamepata hizo faida nne ambazo, faida tatu ambazo kama atazitumia vizuri basi pengine tunaweza kushuhudia fainali ya CAF Confederation Cup, japokuwa kuna wakubwa ambao wamemzidi kwenye ranks. Hapa anazungumzia na timu kama RS Berkane ambaye yupo bado, Zamalek Misri yupo bado, lakini pia USM Alger ambaye naye yupo bado. Kwa hiyo bado kuna kazi ngumu ya kufanya, lakini pia kazi angalau ama at least imeenda vizuri mpaka sasa hivi, na tuna advantage kubwa ya kupeleka timu yetu katika hatua ya nusu fainali, kwani faida hizo tatu ambazo anazipata sasa. Wewe ukiwa kama mtazamaji wa Kazingeni Sports Arena, tuandikie hapo kwenye comment section kwamba katika hatua yote ya makundi nani ni mchezaji wako bora ambaye amefanya vizuri zaidi. Najua timu nzima imefanya vizuri, lakini kwa tunataka mchezaji chaguo la mashabiki. Kwa hiyo andika kwenye comment hapo mchezaji ambaye comment zake zitakuwa nyingi zaidi, huyu ndiye atakuwa mchezaji bora wa mashindano, na tutajitahidi tumtafute mchezaji bora wa hatua ya makundi, na tutajitahidi tumtafute tuweze kupiga naye story mbili tatu, haijalishi atakuwa nani.
Trust me, andika hapo kwenye komenti ni mchezaji gani ambaye unamuona kwako alikuwa ni bora sana katika hatua hii ya makundi, then sisi tutaruka naye, tutamface na tutaweza kupiga naye story mbili tatu kadri ambavyo inawezekana. Bwana, mimi ni Islam Osman, sina la ziada kutoka hapa studio, lakini usisahau sana kutufollow katika peji zetu za Facebook kule @Selemani Kazingeni Msambia, lakini TikTok Kazingeni Sports Arena, Instagram Kazingeni Sports Arena, pamoja na YouTube pia ni Kazingeni Sports Arena. Asante sana kwa kuwa nasi wakati wote. Mimi ni Islam Osman, mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri.